Za leo, Uvira, DRC, Septemba 7, 2025. Naitwa Patrick. Mashambulizi makubwa yaibuka Uvira. Waasi wa M23 wamepanua mashambulizi yao kuelekea mji wa Uvira, Kusini Kivu. Mapigano makali yamezua hofu kubwa miongoni mwa wananchi, huku mamia wakilazimika kukimbia makazi yao. Ripoti zinaonyesha uharibifu wa miundombinu na kuzimua kwa shughuli za kibiashara. Uchambuzi wa kina. Uvira ni kitovu cha biashara katika Ziwa Tanganyika. Hivyo ukosefu wa usalama unaweza kudhoofisha uchumi wa eneo lote la Kivu Kusini na kuongeza presha kwa nchi jirani kama Burundi na Tanzania. Viongozi wa eneo hili wanaitwa kuimarisha diplomasia na msaada wa kimataifa ili kuzuia kuzorota kwa amani. Athari za kibinadamu. Maelfu wamehamishwa. Taasisi za misaada zinaripoti maelfu ya wananchi wamekimbilia maeneo ya mpakani na wengine kuingia Burundi. Kukosekana kwa huduma muhimu kama maji safi na chakula kumeongeza hofu ya kuzuka kwa magonjwa. Uchambuzi wa kina. Mgogoro wa Uvira unaongeza idadi ya wakimbizi katika Maziwa Makuu, ikijumuisha zaidi ya milioni 6 waliokimbia makazi yao ndani ya DRC kwa sasa. Bila ushirikiano wa kikanda, janga la kibinadamu linaweza kufikia kiwango cha hatari zaidi. Uchumi wavurugika. Biashara na bandari ya Uvira za sita. Shughuli katika bandari ndogo ya Uvira kando ya Ziwa Tanganyika zimesimama. Usafirishaji wa bidhaa muhimu kama mazao ya kilimo na bidhaa kutoka Burundi na Tanzania umekumbwa na vikwazo vikubwa. Uchambuzi wa kina. Kwa kuwa Uvira ni lango kuu la biashara kati ya DRC, Burundi na Tanzania, mgogoro huu unaweza kuongeza bei ya bidhaa za chakula na kusababisha upungufu wa bidhaa muhimu sokoni. Hii inatarajiwa kuathiri uchumi mdogo wa wananchi moja kwa moja. Uchambuzi wa kimataifa. Kanda ya Maziwa Makuu. Migogoro hii inazidisha mvutano kati ya Rwanda, Uganda na DRC kuhusu udhibiti wa waasi. Diplomasia ya kikanda. Burundi na Tanzania zimeanza mazungumzo ya siri kuhusu kuimarisha ulinzi wa mpaka. Ushirikiano wa kimataifa. Umoja wa Mataifa na AU.